Apite upande. Hata huko anaweza,
Hata hapa nimekaribia.
unaweza ukapita huko.
Karibu sana. Karibu sana.
Pale.
Picha, piga picha ziingie kwenye WhatsApp zetu pia.
Sawa. Utanipa namba yako nitakutumia.
Haya. Unayo namba yangu. Ndakupa.
Na ulinipigia jana.
Nimekupigia sana.
Nikuta missed call usiku. Sogea kidogo. Sogea kidogo, Alex.
Nalishusha.
Leo tukaanza. Nikishatambulisha tutabadilishana.
Haina shida. Hamna shida.
Asante sana ndugu wanahabari. Sisi tulioko hapa mbele yenu ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Tanzania Albinism Society, shirika kwa kifupi linaitwa TAS, ambapo naomba wajitambulishe, alafu tutatoa kwa malengo kwa kifupi na baadaye tamko kwa urefu litasomwa na mwenyekiti wa TAS. Tuanze na mwenyekiti.
Mimi naitwa Godson Mollel, mwenyekiti wa taifa wa chama cha watu wenye albino Tanzania.
Asante. Karibu.
Kwa majina naitwa Saleh Alex Bukanu, ni mratibu wa miradi Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania.
Asante.
Jina langu naitwa Baatha Mohamed Mtotee, ni katibu mkuu wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania.
Habari za asubuhi waandishi.
Sana.
Kwa jina naitwa Abdullahi Omari, ni mweka hazina wa chama cha watu wenye ualbino Tanzania.
Asanteni sana. Kwa hiyo tamko letu linahusiana na udhalilishaji uliofanyika siku ya Simba Day, siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Nitamkaribisha mwenyekiti uanze kusoma kwa sehemu ya kwanza, afu baadaye tutamaliza sehemu ya pili.
Asante sana.
Karibu.
Habari za asubuhi.
Ngoja kwanza utakaa tu hapo vizuri, utasoma. Utakuwa comfortable zaidi ukikaa utasoma, tutapokea vizuri.
Nikishika.
Kaa kabisa mwenyekiti, wewe na mama.
Halo?
Sogea katikati hapo, sogea katikati.
Kulia kushoto, kulia hapa.
Nianze. Ndugu zangu, tumekuja hapa kwa sababu kazi yetu kubwa ni kufanya ushawishi na utetezi pia kwa jamii inayomzunguka mtu mwenye ualbino. Kwanza tunakishukuru Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu chini ya dada yangu Anna Henga kwa kuwa karibu na chama chetu hiki. Tumekuwa naye mara kwa mara, lakini pia mshuhudia kwamba tumekuwa na maadhimisho ya kuongeza uelewa juu ya ualbino kimataifa, ambao pia kwenye nchi yetu tumekuwa tukiendeleza, na hivi karibuni tumetoka Songea kwenye maadhimisho haya haya. Sasa tunashangaa kwamba kuna watu bado hawajielewi, hawaelewi tunafanya nini. Na kazi ya kufanya hili ni ili watu waendelee kuelimika, jamii elimike, lakini na sisi pia tujitambue kwamba hili tunalolifanya na serikali kutugharamia kwenda kwenye maadhimisho, basi iwe na matokeo chanya. Na hatujaja hapa kwa sababu ya kupingana na klabu yeyote hapa nchini, hapana. Kwanza tunawapongeza Simba kwa kazi kubwa walioifanya juzi ya kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia tunawapongeza kwa ushindi walioupata. Lakini tunachokifanya, Simba watambue kwamba sisi watu wenye albino tunapambana na nini? Tunapambana na saratani inayotokana na mionzi ya jua. Sasa unapomuona mwenzako anakuwa uchi, anafunga pampas, haipendezi. Kwa tunafikia, ndio sababu tuko hapa. Kubwa, hatumnyimi mtu asiwe mshabiki wa timu yeyote hapa nchini. Hatumnyimi mtu asifanye chochote, lakini tunapingana na yale ambayo sio utamaduni wa Mtanzania. Kwa hiyo ndio sababu tuko hapa.
Kwa nianze kwa tamko hili la kulaani matukio ya udhalilishaji wa utu wa haki, utu wa watu wenye ualbino. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania in bracket TAS kwa pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC tunalaani vikali kitendo kilichofanyiwa tarehe 6 mwezi wa 8 2023 siku ya Simba Day, kumtumia mtu mwenye ualbino mithili ya mtu aliyekuwa katika hali ya nusu utupu na aliyevaa nepi ya mkojo jukwani mbele ya kadamnasi ya maelfu ya maelfu pale uwanja wa Taifa. Tukio hili linafuatia tukio jingine lililofanywa na timu hii mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 8 2022 siku ya Simba Day, ambapo kulitokea kitendo cha kutumia jeneza, msalaba na kumnasibu mtu mwenye ualbino kama msukule. Vitendo hivi vinatweza utu wa watu wenye ualbino nchini na vinapelekea kuwepo kwa mijadala mingi katika jamii ikiwemo mitandaoni inayoonyesha dhihaka kwa watu wenye ualbino kinyume na haki za binadamu. Ikumbukwe kwamba kwa miaka mingi sasa kumekuwa na jitihada kubwa za utetezi wa watu wenye ualbino nchini kutokana na historia ya madhila yaliyopelekea watu wenye ualbino kupoteza maisha pamoja na idadi kubwa ya wahanga wa vitendo vya ukatili na unyanyapaa. Wakati huo huo, jamii ikiwa na kawaida ya kuwachukulia watu wenye ualbino kiujumla kwa taswira walizozoea kuziona, hususan kwa njia ya mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Ndugu waandishi wa habari, katika jamii nyingi watu wenye ualbino wamekuwa wakihusishwa na mila na tamaduni mbaya zinazotweza utu wao. Hivyo kuendelea kwa vitendo hivi ni kudidimiza juhudi za serikali, mashirika, watetezi na wadau binafsi za kuelimisha jamii kuhusu ualbino. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa ibara ya 12 kifungu cha pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ibara hii inaakisi ibara ya 8 ya Mkataba wa Kimataifa wa Watu wenye Ulemavu inayosisitiza kutolewa kwa elimu kwa jamii kuhusu masuala ya ulemavu na serikali kutilia mkazo zaidi kukomesha masuala ya ubaguzi, udhalilishaji, unyanyasaji, mawazo mgando na vitendo vyote vinavyotweza utu wa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino. Vile vile sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010 inataka watu wote kuzingatia ulinzi wa watu wenye ulemavu na kukomesha unyanyasaji na udhalilishaji. Hivyo basi, tunasisitiza kwamba utani wa jadi uliopo kati ya timu ya Simba na Yanga hauhalalishi vitendo vya kutweza utu wa mtu kwa sababu yoyote ile, iwe kwa kukusudia ama kwa kutokusudia. Aidha, vitendo vya namna hii vinaporuhusiwa kufanywa hususan na taasisi kubwa kama timu ya Simba zenye ushawishi mkubwa katika jamii, tena mbele ya hadhara katika matukio makubwa kama Simba Day yanayotazamwa na maelfu ya wananchi nchini kote na duniani kwa ujumla, hurudisha nyuma kwa kiasi kikubwa jitihada zote tunazozifanya katika kukuza na kuhamasisha taswira chanya ya watu wenye ualbino mbele ya jamii.
Tunakemea vikali uendelevu wa vitendo vya aina hii vinavyotweza utu wa watu wenye ualbino hapa nchini. Kwa hiyo nadhani tuendelee na watu, mtu yeyote, hasa mtu mwenye ualbino, kwa kweli unapotaka kufanya tukio lolote, usanii haukatazwi, haunyimwi, hauzuiwi kabisa kabisa kabisa, lakini basi uvae mavazi ambayo ni rafiki kwa mwili wako, tukizingatia kwamba sisi tunatakiwa kuvaa nguo za aina gani, shati la mikono mirefu au jezi ya mikono mirefu na suruali ndefu, ili kupingana, kukingana, kupambana na saratani. Jamani, asanteni sana, na nimkaribishe mkurugenzi mtendaji wa LHRC naye aendelee na sehemu iliyobakia, kwa sababu tunashirikiana nao kwa kweli. Asante sana mkurugenzi.
Yeah. Kwa hiyo wito wetu sasa tunatoa rai kwa taasisi zote zenye ushawishi katika jamii, hususan timu kubwa za mpira, kuepukana na vitendo hivi na badala yake kujikita katika kuhamasisha heshima kwa utu na watu wenye albino nchini. Wito wa pili, tunatoa wito kwa jamii ikiwemo watu wenye albino wenyewe kutochukulia vitendo vya aina hii kwa wepesi na badala yake kuvikemea vikali, kwa maana watu wenye albino ni binadamu kama binadamu wengine na wana haki ya kutodhalilishwa na kuheshimiwa. Tatu, tunawaasa watu wenye albino wasikubali kutumiwa hususan katika mambo yanayotweza utu wao wenyewe. Na mwisho, tunautaka uongozi wa Simba uombe radhi kwa watu wenye albino na umma wa Tanzania kwa vitendo hivi vya kutweza utu wa watu wenye albino. Na tunaiomba serikali na TFF wasimamie jambo hili. Waombe radhi na wasirudie tena. Na wasipoomba radhi tutachukua hatua zingine zaidi ya hii ya kutoa tamko. Kwa hiyo Simba waombe radhi jamii ya Watanzania. Asanteni sana. Kama kuna maswali.
Nina swali. Mimi naomba kufahamu, umezungumza vizuri mwenyekiti kwamba sanaa mtu akatazwe kuigiza, na ukatoa ukazungumza hata kwa watu wenye ualbino ni vyema wakazingatia kuvaa mavazi yale ambayo yatawakinga dhidi ya dhidi ya kupata magonjwa ya saratani. Ni jambo jema kabisa, zuri kabisa. Lakini leo statement yenu hapa imeelekeza moja kwa moja kwa Simba na vilabu kwenye kutweza utu wa mtu, kwenye kudhalilisha watu wenye ualbino kwa sababu ya tukio lililofanyika. Lakini jamii sasa hivi wengine wana mapokeo kwa maana kwamba yule ni msanii sanaa, mtu kaamua kufanya sanaa. Kwa nini hamkudhani iko haja na tija ya kutoa rai kwa watu wenye ualbino wanapotekeleza majukumu ya kazi ya sanaa wazingatie kama ambavyo umesema hapa moja kwa moja, pengine walikubaliana Simba na yule kaka katika kufanya vile kuigiza, kufanya mzaha ule katika namna ya tafrija. Hili mmetazama katika namna gani? Amelalamika, tusaidieni katika hili ili kuweza kuelewa jamii imekaaje.
Hapana, hapo hatuna
Ngoja tusogeze mic. Au tusogezee uhamie hapo. Tunaomba uhamie hapo tafadhali.
kumhamisha mkurugenzi.
Kabla hujahamia niongee kabisa afu nikuachie.
Au okay, sawa.
Naomba ni respond kwa hapo afu nitakuachia. Ya tunaposema tunatweza utu wa mtu, maana unakuwa umemtweza mtu mmoja ambaye anawakilisha jamii ya watu fulani. Kwa mfano hata angetokea ni mtoto mdogo amedhalilishwa, tungesema hapana, huyu ni binadamu amedhalilisha jamii nzima ya watoto. Ingetokea ametokea mwanamke pale, mwanamke.
Press conference.
Samahani kidogo, samahani kidogo.
Kwa hiyo ingetokea pia labda ni mwanamke amewekwa pale na nguo ya ndani na utupu, pia tungelalamika kwamba jamii ya wanawake jinsia ya ke imedhalilishwa au jinsi ya ke imedhalilishwa. Kwa hiyo yule hata kama amekubali, ametumika, amelipwa, kadhalilishwa yeye na jamii nzima ya watu wenye albino. Wote wamedhalilishwa. Kwa hiyo hapo kuna vitu viwili. Kuna swala la kudhalilisha utu wa watu hawa, lakini kuna swala pia la yeye mwenyewe kutolinda haki yake, kutolinda afya yake. Hata kazi kubwa ambayo TASI wanafanya ya kuwasihi watu wenye albino waweze kuvaa nguo za kujistiri kwa ajili ya kupinga miale ya jua, pia hiyo amefanya kama vile amepeleka ujumbe usio sahihi. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kudhalilisha hiyo jamii, lakini pia na kudhalilisha na kutojikinga na kukubali kutumika kwa ajili ya udhalilishaji. Kwa hiyo starehe zinaweza zikawa, angeweza kuigiza tu, anaweza kuigiza amevaa nguo vizuri, angeweza kuigiza, ongeza kuweka Simba pale kama au Yanga au inatumia ndala sijui.
Wanatumia kama ndala, kama simbo ingeweza kutumika na kitu kama, lakini kumweka akiwa amevaa Pampers, akiwa kama vile amejisaidia, sio kitu kizuri, ni kitu kibaya sana ambacho hakikubaliki kwa kweli. Asante.
Karibu, karibu, karibu.
Majibu yalitosheleza ya mkurugenzi.
Ufafanuzi vizuri ili jamii iweze kuelewa. Maana kuna jamii nyingine anasema mbona haya mambo yameenda tofauti, wakati ni sanaa, ni maigizo na ni ridhaa ya mtu pengine.
Kazi kubwa sisi tunayotoa ni kuelimisha umma wa Tanzania, lakini na sisi kutambua mchango mkubwa ambao unaotolewa na serikali yetu, na ndio maana tunafanya utetezi nchi nzima. Lakini je, hivi siku huyu mtu akaugua saratani, hivi Simba kweli watamleta wadini? Yanga watamleta wadini? Azam watamleta wadini? Hapana. Watakaowajibika ni sisi ili kumhudumia anapokuwa pale wodini. Saratani ni mbaya. Kwa hiyo hatuchukii kitendo cha usanii. Kwanza yule kijana amefanya vizuri kujiunga na jamii, kujikubali, lakini sio kwa namna ile jamani. Kwa mfano kama mwaka jana unatumia jeneza, unamzika nani? Unamzika nani sasa hapo? Kwa mfano 1995 niwarudishe nyuma huko pale Mererani pale, aliwahi kutokea mtu kwenye kampeni za siasa hizi kati ya CCM nadhani na NCCR wakati ule. Kuna mtu mmoja simtaji jina, alijitolea jeneza la kuzikwa nadhani Chama cha Mapinduzi, labda niseme hilo. Lakini unajua wakati mwingine kuna vitu vya usimchokoze Mungu, usimuingilie Mungu kabisa, usimsaidie Mungu kazi. Kuna vitu unaweza ukaigiliza, lakini baadaye vina madhara kwako mwenyewe na kwa ndugu zako. Sasa yule pengine aliyefanya kazi ile juzi ana watoto, lakini wale watoto akishaugua yeye, Mungu akamchukua, nani atakayepata shida? Ni wale watoto na wazazi wake. Kwa hiyo siku ile ya yule mtu aliyetoa jeneza kwa ajili ya chama fulani kuzikwa, siku ile ile Mungu akamchukua, sababu hakufanya kitendo kizuri. Kwa hiyo tuna hii hapa tunakuja kufanya sio kuigiliza wala sio kwamba tunamtuhumu mtu yeyote, hapana, lakini kitendo kile sio sahihi, sio kizuri kwa jamii ya Watanzania na si utamaduni wetu kabisa. Kwa hata Simba nao wafanye sensitization kutusaidia kuelimisha umma wa Tanzania. Asante sana.
Labda niongeze. Umesema kwamba ni kwa nini Simba imetajwa mle ndani.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.